Sasa Chidi Benz anaamini sana katika kiki kwenye kupushi muziki. Nataka unirudishe nyuma kidogo. Kipindi nyinyi mna hit mnakuwa wakubwa, kiki hamna. Ilikuwa ni muziki mzuri, radio, TV na magazeti. Mlikuwa mnafanya fanya vipi ngoma zinafanya vizuri bila kiki? Sasa hivi matukio yamekuwa mengi sana kwenye muziki.
Tulikuwa tunafanyaga fanyaga hivyo hivyo tu ambao sasa hivi hatufanyi. Sema sasa hivi vitu vimekuwa vingi, kamera nyingi, lenzi nyingi, kwa hiyo zinahitaji muwe mna matukio. Yaani unajua watu lazima twende hivyo. Yaani kamera zimekuwa nyingi, lenzi nyingi, vyombo vya habari ni vingi, waandishi ni wengi. Wachana wale ambao hawa waandishi hawa wanaongea kama Salama Jabir wote, ukimsikia tu kila mmoja ya sasa walivyo nani hivi, yaani unaona huyu naye yuko Tabora huko, lakini naye Salama Jabir afu Juma si huko Kwenkwa, sababu Juma kwa Kwenkwa atoaje kama Salama? Unakuja huko unamsikia mtu atoka kama Bitovu, ukitoka unamsikia huyu atoka Bitovu, unamsikia kama miradi hayo kama Dula, wapo kama Dula Dula. Sema kama Dula Dula naye Salama Jabir unajua. Bwana Dula Mbua Salama Jabir yule. Salama Jabir. Sasa bana kuwa kwa kubadilika kadi anavyozidi kwenda, lakini Salama Jabir Abdalla. Wala sipinga wala sikatae.
Ndo kamtoa
Sasa kumbe yani anamwangalia yule, yani niwe yule. Mziki Chidi Benz. Kabla taja kwa mziki yani Chidi Benz. Umeona? Kwa hiyo sio mbaya, lakini sasa inapoteza. Waandishi wanakuwa wachache, watu wa habari wanakuwa wachache, hao wanakuwa na sound vitu wa salama nani. Kwa hiyo kadi ya wale wanavyozidi kuwa wengi ndio matukio yanavyozidi kutakiwa kwa yawe mengi pia. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ndio inatokea kiki. Na mitandao, ma Twitter nini, Instagram nini, haiwezi kuwa unaongelea jambo moja tu yale serious tu, jamaa kapiga buti, soksi, suruali, shati, kofia. Lazima jamaa pia hapa katikati hapa nguo kidogo kaichana kidogo hapa hivi, lakini suruali ile imetobolewa hivi kidogo, inaweza kuona kidogo mpaka paja lile, umeona? Yaani vitu vingi vya kuongelewa vipatikane kwa sababu wako wengi wa kuongea vitu hivyo. Dunia imekuwa hivyo.
Chidi ni msanii wa hip hop mkali sana Tanzania. Wapo wasanii wengine wa hip hop wakali, tulitegemea kuona ukali wao wakutane kwenye ngoma moja. Kwa mfano Chidi Benz na Mwana Fa, Chidi Benz na Mr Blue, hatujaziona hizo.
Vitu vingi hamjaviona ambavyo havijatoka. Lakini ngoma na Mr Blue, mimi na ngoma na Mr Blue haijatoka. Na Blue pia nafikiri hapa katikati ya kuona nini, kwa sababu kipindi hicho tunarekodi ni yeye ndo alinipa hiyo offer. Akaniambia, brother bwana, mimi nitaenda nitamwambia mtu kwa Bin Laden alirekodi. Kwa ngoma na Mr Blue ipo. Nafikiri hata ukiingia kwenye account yangu ya Chidi Benz YouTube ukisearch unaweza kuipata au kwenye mtandao ya ngoma ya Mr Blue ipo, ngoma na FA ipo. Tena nifanya mimi FA na huyo bwana ndugu yangu anaitwa KK ambaye alikuwa rafiki wa heri sana wa Vanessa. Wa heri sana. Anaitwa KK. Alikuwa rafiki wa nyuma. Sitaki kuonekana mbea Mshambenga, lakini kwa sababu umeulizia FA na ngoma mimi Mwana FA na bwana KK ambaye ni alikumbuka, ambaye ndio huyo ambaye nimezungumza kwa kumtetea Vanessa kwamba hajakuwa sana kwenye mapenzi, kwa nao ana enjoy na kujiachia. Ndiye yeye ambaye mimi namfahamu, aliwahi kuwa mtu wa Vanessa long time, ni KK.
Ni KK au JJ?
Mshasikia kwani huko na mjini mjini nao pia ni KK anaitwa Haridi Kumbuka, mdogo wa Adili Kumbuka aliyekuwa kundi la kwanza unit la hip hop, mdogo wake tu Haridi Kumbuka. Kwa hiyo ni KK Haridi Kumbuka KK. Nimefanya naye na FA. Kwa hiyo ngoma zipo, sema tu saa zingine ngoma kutoka zote ni mara chache kutokana, inategemea imesimamiwaje kati yao waliofanya na muda huo. Lakini ngoma zipo. Zipo.